Special.
Okay.
Na mimi hapo ndipo huwa nasema watu wawe na tahadhari kwa kile wanachotaka kukiingiza kinywani au kukitumia kwa sehemu ya mwili. Ni vizuri wakaomba. Huwa nasema hili neno sana, wakatumia jina la Yesu Kristo, na wala sio Yesu tu, watumie jina la Yesu Kristo.
Okay.
Kuna watu wanasema tu Yesu, lakini ni vizuri ukafika kabisa Yesu Kristo.
Okay.
Huyo ndiye mafuta yatokayo mbinguni, na yeye anatuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi, yeye ni nuru. Sasa kama, hebu angalia kitu, neno linalotumika upako, upako.
Okay.
Tukienda kwenye neno mafuta ya upako, manake haliwezi kuenea mwili mzima, maana kuna pakwa pakwa tu, unaguswa guswa tu, huwezi kuenea.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni waombe sana watazamaji, wasikilizaji, wanapoomba watumie jina la Yesu Kristo na wala sio Yesu tu. Na kitu kingine kwamba udhaifu huo huwa neno la msibani halina uzito wa kumgusa mtu, kumkumbusha utukufu wa Mungu zaidi.
Okay.
Huwa mara nyingi wanaangalia msiba tu kuliko kumwangalia nani? Mungu.
Okay.
Na hiyo ndio huwa wengi na waumiza na wanaumizwa kupitia matatizo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo kuna magonjwa watu wanaambiwa kuna hiki. Na shida nyingine ambayo inafanywa sasa na watumishi ambao wanatumika Freemasoni, wanatumika uchawini, wanatumika kwenye mambo ya uganga.
Yeah.
Sasa hivi kuna mazingaombwe.
Okay.
Ndio maana watu wanaambiwa mazingaombwe haya yanafanywa, mtu anakuja kwenye eneo la huduma, halafu wapo watu wanashughulika kupitia ulivyokanyaga eneo lao au vitu utakavyotumia, kama vile unaambiwa hii ni keki ya nini?
Yeah.
Ya upako. Unakula ile keki, inafanyiwa mazingaombwe, ukija kuombewa ndipo unaweza ukatoka msumari,
Okay.
ndipo unaweza ukatoka hata kitu cha ajabu, wembe. Yaani ni biashara ya mazingaombwe. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule hata ukimkuta hana chumvi, hana mafuta. Sikatai Mungu kumpa kipawa mtu na akatumia kitu ambacho ni cha dunia kuponya watu.
Yeah.
Ila sasa katika hilo wamekuwepo watu wenye biashara.
Okay.
Kwa hiyo watu wawe na tahadhari na huyo mtumishi anapoinuka. Je, anaomba katika roho na kweli? Kwa nini hicho kipawa ndani ya watu wanaoingia kanisani hata kama ni 300, yeye tu awe mwenye kipawa mtumishi? Hapana. Wengine wanatoa mpaka na unabii. Tukienda kibibilia, unabii ulikuwa unasaidia kwenye taifa la Israeli.
Yeah.
Kuna watu sasa wanajiita ni mitume, wakati mitume ni wale waliotumwa na Yesu Kristo 11. Na Paulo aliongezeka na Barnaba.
Okay. Okay.
Tukija sasa, sisi ni watumishi wa kufikisha injili ya kweli. Na mbaya zaidi, watu wamekuwa na maneno ila hawana neno. Sasa wanaingizwa kwenye maneno, niliombea fulani akapata hiki, sasa mtu hapana, omba. Yesu kujumlisha chumvi sio uponyaji.
Okay.
Yesu kujumlisha mafuta wanayotaja ya upako sio uponyaji. Mistari miwili inaniambia, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 inasema hapana jina jingine tulilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo. Maana yake jina la Yesu Kristo ndiyo jina special, wala sio chumvi.
Okay.
Lakini akarikirimia jina lipitalo majina. Chumvi haifai kwenye jina la Yesu Kristo. Mafuta ya upako hayafai kwenye jina la Yesu Kristo. Maana yake Yesu Kristo ni jina lililokirimiwa, na kila goti litapigwa, na mtu akimwamini tayari anapata wokovu.
Okay.
Inabaki maamuzi ya msukumo wa kutembea kwenye nini? Kwenye wokovu. Kwa hiyo sio siku moja itakosekana chumvi, siku moja itakosekana hayo mafuta, utaishije?
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wanajikuta wamevutwa na vitu vya giza Kuliko neno la Mungu, na wanasahau kuna Biblia walionayo kwamba wakiisoma inawajenga, ila wanajikuta wanategemea mitume na manabii wakati kuna Kristo yuko ndani ya mioyo yao.
Okay.
Kwa bado nawasihi watu sana watumie jina la Yesu Kristo ili kuondoka kwenye magonjwa bandia.
Okay. Sawa. Kuna issue nyingine ambayo nafikiri labda nikuulize kidogo.
Yeah.
Issue ya Loliondo.
Sawa.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Loliondo ni issue ambayo ilikuwa imejificha ndani ya uchawi.
Okay.
Na Loliondo ilitumia kikombe.
Okay.
Hicho kikombe, kama watakumbuka vizuri, muhusika alikuwa anasema hivi, imani yako ndiyo itakuponya.
Okay.
Imani yako, si kikombe manake. Sasa ulikuwa ni mfumo wa mtu mkubwa fulani ambaye alitaka kuangusha Wakristo, na ilitumika 500 kwenye fedha hiyo, ile 500 ya kipindi kile iliyokuwa na fimbo pembeni, lakini kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa na jicho la piramidi.
Okay.
Sasa manake hilo jicho la piramidi lilikuwa linamaanisha kutoa kafara kupitia kikombe cha babu wa Loliondo.
Okay.
Walioenda wengi walikufa sana, kwa sababu ilikuwa upande wa giza na ilikuwa sababu ya kutoa kafara.
Okay.
Na kwa sehemu hiyo ndani ya 500 ukimfuatilia yule nyoka kuna namba 666 pale.
Okay.
Ndio maana ilitumika kukinunua kikombe. 666 iliandikwa kwa herufi za Kirumi.
Okay.
Na hata sasa ukiangalia kwa mtu aliye nayo, angalia kwenye nyoka, ashuke nayo ile msha, ataona kuna X, kuna X, kuna X, kuna L. Yaani pake inaleta ile 666 ya Kirumi.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi waliumia kwa sababu ya kudanganywa. Na wakati Biblia inasema mtu asiwaambie yuko mahali fulani, Kristo yuko ndani yetu. Ukisoma Yohana 15 mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Okay.
Maana yake mtu hawezi kuzaa kama yeye. Maana yake sisi tuko chini ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Kwa hiyo haikuwepo sababu ya kwenda kule kunywa kikombe kile. Maana yake kulikuwa na nguvu za giza na kulikuwa na giza kabisa.
Okay. Okay. Sawa. Sasa turudi kwenye wakati umeanza sasa utumishi.
Yeah.
Hebu tuanzie basi safari yako mpaka sasa hivi hapo kwenye utumishi ilikuwaje, nini ulipitia hiki na hiki na hiki, step zile.
Utumishi, ninamshukuru Mungu kwa neema yake
Okay.
kwamba baada ya wokovu kukamilika, sana sana huwa nashukuru kitu kimoja kwamba Mungu alitetea toka safari ya Ushirombo 2012 tarehe 19 mwezi wa pili, ndiyo siku ambayo Mungu alikutana na mimi.
Okay. Okay.
Na baada ya kuja nyumbani na kupita katika mapito hayo ambayo ya kukutana kuwaka moto, ambaye ndo mama mchungaji anayetumika sasa, tunatumika naye, na kwenda mpaka kwa mtumishi ambaye aliniombea, Moses Godfrey Manguzu, Mkorani pale anafanya huduma.
Okay. Okay.
Baada ya pale nilirudi nyumbani na mke wangu.
Okay.
Tulichomewa dawa zote na kila kitu kilichokuwa kinaashiria uganga, uchawi, nikaacha.
Okay.
Baada ya pale nilianza kuhudhuria kanisani. Aliyenitia moyo na kunisaidia na kuniambia niache ni Mungu mwenyewe na mke wangu ambaye ni Lois Abdalla Kayanda, ambaye ndo huyu hapa.
Okay. Okay. Okay.
Na baada ya hapo tulianza kuja kanisani na kuomba. Kipawa changu kilionekana pale mchungaji aliponihudumia na kuniombea na kuamini kanisa kwamba mimi nimeacha mambo ya uganga.
Okay.
Akawa ananipa nafasi ya kutoa ushuhuda kanisani. Siku moja natoa ushuhuda, ndipo walipatikana watu wa kuombewa.
Niliombea watu 9, huwa nakumbuka, na walifunguliwa na Kristo mwenyewe, wakaponywa kabisa.
Okay. Okay.
Hiyo safari, siku moja tukiwa tu katika ibada, siku moja tena natoa ushuhuda, ilikuwa ni mwaka mpya 2013 mwezi wa kwanza tarehe 1, tuko kanisani.
Okay.
Wakati nimetoa tena ushuhuda, wakatokeza wapendwa.
Mm.
Baada ya kutoa ushuhuda waliguswa sana na ushuhuda wangu.
Mm.
Katika hatua ya wageni waliokuwa wamekuja kula sherehe ya mwaka mpya, walirudi nyumbani.
Mm. Mm.
Esther Bipa, Lazaro James Bipa, lakini pia alikuwepo Sara Bipa ambaye sasa hivi wote hawa wawili wako Mwanza, Esther Bipa na Sara Bipa na Lazaro Bipa.
Okay. Okay. Okay.
Waliniomba niende
Okay.
kusomea Biblia. Na kati yao wakazungumza wakasema hivi,
Mm.
kama unataka utumike, soma kwanza neno la Mungu uliweke moyoni, na baada ya hapo uje uendelee kufanya kazi ya Mungu.
Okay.
Ndipo Lazaro James Bipa akanilipia kila kitu kwa gharama zake zote, akiwa mtumishi wa serikali kipindi hicho.
Okay.
Akanipeleka chuo cha Biblia, Katunguru Bible Training School.
Okay. Mm.
Nimesoma pale miaka 4 tangu 2013 mwezi wa 8 mpaka 2017 mwezi wa 7 nikawa nimehitimu.
Okay.
Na baada ya nilisoma pale, wakati nikiwa chuoni, tukio ambalo sitalisahau.
Yeah.
Tukiwa darasani mwaka wa pili, anatufundisha mwalimu wangu Emmanuel Rwagaka.
Okay. Okay.
Na wataja kwa sababu ni sehemu ya neno la Mungu kabisa, kwa sababu ndio wamenitia moyo.
Sawa sawa.
Joshua Rusato. Tukiwa darasani nilipata simu kabla ya kuingia darasani.
Okay.
Alinipigia aliyekuwa ananifundisha
Ah, mwalimu.
uchawi, aliyekuwa akasema hautamaliza siku 3 unakufa.
Master yule. Mm. Okay.
Unajua mapigo yangu mimi ni radi tu, unakufa.
Okay.
Kweli nikawa naomba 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 ili Mungu anisaidie. Nikamshirikisha Joshua Rusato.
Okay.
Kipindi cha asubuhi mwalimu Emmanuel Rwagaka anafundisha.
Mm.
Ilitokea wingu na kamvua kakaanza kunyesha. Ilipiga radi, ikaipiga simu yangu, iko ndani simu sasa hivi.
Okay.
Ilipigwa radi ikawaka yote. Badala ya kupigwa mimi, ikaenda kupigwa simu.
Okay.
Akasimama monta wa darasa letu kwamba aizime ile simu.
Yeah.
Wakati anataka kuichukua, ilifuata ile radi ikapiga tena ile simu mpaka mara 3.
Okay.
Nikahimiza jambo moja tu, tuombe. Nilipiga kelele hiyo.
Okay.
Mungu alionekana, sikuweza kuzulika na ile radi.
Okay.
Na ilikuwa tu ni Mungu akanitetea na Mungu akanisimamia.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa chuoni mwaka wa pili, Mungu alinisaidia.
Yeah. Mhm.
Na baada ya kumaliza chuo sasa nikatumwa utumishini.
Okay.
Bahati nzuri kanisa la African Inland Church Tanzania huwa lina diocese ambazo lilishagawa. Mimi nikawa nimeangukia diocese ya Shinyanga.
Yeah. Okay.
Bahati nzuri nikatumwa maeneo ya Kolandoto nikiwa kama mwinjilisti eneo la Nhobola karibu na Ukenyenge.
Okay. Okay. Mm.
Nimefanya huduma ya Mungu pale, Mungu amejitukuza na watu wameokoka walio wengi. Kuna watu pale tumesaidia, Mungu akawaokoa.
Okay.
Kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa nikawa nimebadilishiwa kituo kuelekea karibu na Kolandoto, kile kijiji jirani mwa Magunguli.
Okay.
Nikawa kwenye Roko Church moja inaitwa Mwamagunguli pale. Miaka miwili nimefanya huduma.
Mhm.
Na hapo ndipo ninamshukuru Mungu. Kuna mama mmoja Mungu alimuokoa kutoka kwenye shida ngumu ya mpaka kufikia hatua ya kimsiba. Mungu, shida alijisikia kubana kifua na kujisikia udhaifu.
Ilikuwaje? Shida yake ilikuwa nini na ilikuwaje mpaka kumwombea na akapona? Okay.
Baada ya ule udhaifu akawa amepelekwa hospitali. Hospitali mpaka ikafikia akazidiwa kabisa. Wakakata tamaa. Kulikuwa na waombaji wenzangu, watumishi wenzangu. Basi baadaye walinishirikisha tukaenda kuomba.
Okay.
Nikakuta kabisa amenyamaza.
Mm.
Lakini Mungu wa ajabu, nilikamata miguu yake, nilipoomba alikohoa. Baada ya kukohoa alitapika mavitu ya kijani.
Okay.
Na ndipo watu walikuwa wameshaambiwa msiba na wametangaziwa msiba. Baadaye niliondoka kuelekea eneo la Maganzo kuhudumia wengine 7, na nilivyorudi niliwaambia wamtoe hospitali, wakaenda nyumbani.
Okay.
Baada ya kwenda nyumbani nikamfanyia huduma, akiwepo mume wake, ndugu zake, akafunguka mpaka wa leo ni mzima kabisa.
Okay.
Mzima kabisa na anaishi. Kwa hiyo nimetumika pale na watu wengi nimewasaidia. Baadaye ndo mwezi wa 8 nikawa nimeenda NASA
Mm.
kukamilisha masomo ya kichungaji.
Okay.
Pastor Kozi nimehitimu tarehe 27 mwezi wa 8.
Okay.
Baada ya kuhitimu nikarudishwa tena Shinyanga, ndo nikatumwa pastoreti ya Ilula, mahali nilipo wilaya ya Kishapu, mkoa huu wa Shinyanga.
Mm. Okay.
Na hiyo ndiyo hali ya utumishi makanisa niliyotumika. Lakini hata hapa huduma nyingi nimehudumia watu.
Mm.
Kuna hata sasa wako kambi.
Okay.
Na kwa mazingira hayo nashukuru Mungu kunipa mke mvumilivu ambaye anajua kuniombea na kuomba mbele za Mungu.
Mm. Okay.
Na haya maisha ananitia faraja, ananitia. Tumepita kwenye changamoto, lakini changamoto hizo tumemwona Bwana kiutumishi.
Okay. Mm.
Kupitia watu wengine wanakusingizia maneno wakati huduma zinafanyika kwa wawili, mpaka unashangaa linaibuka hili.
Okay.
Mungu unamuona kabisa anatetea, anapigania. Na kitu ambacho tulikuwa na mke wangu na yeye ni shahidi kabisa, tumehudumia mtu mpaka akajifungua nyoka
Yeah. Ilikuwaje hiyo?
katika huduma. Siku moja tukiwa kwenye huduma pale Mwamagunguli, tukiwa na waombaji kama 7.
Okay.
Binti huyu ilitokea katika ziara za kutembea hapa na hapa kwenye likizo, ndo nikawa nimempata. Nilivyompeleka kwenye kambi ya kimaombi zaidi, tukiwa tunaomba, alianza kujisikia mabadiliko ya mwili wake. Mara alihisi kuwa pikipiki, kahisi kuwa paka, kahisi kuwa mbwa, akawa anabweka, kahisi kama fisi, akawa analia kama fisi. Baadaye alilala, akaanza kutembelea kisogo. Baada ya kutembelea kisogo, cha ajabu kabisa, wakati amesema akasema niende kujisaidia. Tulishangaa, tulizuia, ndo akajisaidia nyoka,
Okay.
akajifungua nyoka. Mpaka sasa tunashukuru yule dada ni mzima. Lakini sababu zaidi ya kumhudumia, yeye alikuwa anafundishwa uchawi.
Okay.
Lakini ndo darasa la kichawi likaishia hapo, na ilikuwa amtoe mama yake kafara, lakini Mungu alisimama mpaka mama yake leo hii ni mzima.
Mhm. Okay.
Na nadhani kama tutapata muda hata wa baadaye, kama ni asubuhi, tutashuhudia hata maneno mawili matatu kwake.
Mm. Okay.
Huyo binti na mama yake wapo kabisa.
Ah, wapo. Okay. Sawa. Kuna kesi zingine ambazo zilikuwa ulipata bahati ya kuwafungua watu wenye kesi nzito nzito pia wengine? Maana naamini ni vitu ni vingi au labda zingine umezisahau.
Tunakumbuka siku
Mm.
moja nakumbuka tuliombea
Mm.
mama mmoja ambaye alitokea Morogoro.
Okay.
Alivyokuja baada ya kufika kwenye huduma, alikuwa na mtoto ambaye ni laini, ni kama kwamba alikuwa hana mifupa.
Okay. Okay.
Lakini tulimwombea yule mtoto mpaka Mungu akasaidia, akakaa na akaweza hata kuweza kutambaa. Alikuwa na umri wa kawaida, akatambaa kabisa.
Okay. Mm.
Hicho ndicho ambacho Mungu tuliona ni maajabu sana.
Okay.
Lakini siku moja tena tuliombea kijana wa kiume.
Mm.
Baada ya kumwombea, ambacho tulikiona mpaka sisi ni kigeni kwetu, alikuwa anasumbuliwa na nzi kuingia mdomoni.
Mm. Nzi kuingia hapo.
Lakini baada ya kumwombea yule nzi alimtapika kabisa mzima.
Yaani alikuwa nzi aliingiaga akakaa au ilikuwaje?
Aliingia mdomoni, akaenda kooni, maana yake akaanza kutembea kifuani huko.
Ndani ya dakika kadhaa au ilikuwaje?
Ni siku alisumbuka kama miezi mitatu.
Mm. Yupo tu afya.
Yaani ndani huko anatembea.
Okay.
Yeye muhusika anasema anatembea, anatembea.
Okay.
Lakini baada ya pale tulipokuja kuomba alimtapika akiwa mzima nzi. Alitoka kabisa na mpaka sasa ni mzima.
huyo kijana.
Okay, okay.
Lakini kingine ambacho nakumbuka tukiwa na huduma na mke wangu na mimi, dada mmoja tulimuomba, ni mama ana watoto watatu.
Okay.
Yeye alikuwa na miaka 2 ya kuombewa na kufanyiwa huduma za kimaombezi. Siku moja alikuwa anatafuna nyama kawaida, halafu alikuwa na mwiba tu mrefu, ulikimbia ule mwiba ukaingia mdomoni na ukasafiri kwenda kifuani, akawa anasikia unachoma choma kifuani.
Okay. Okay.
Lakini alivyoletwa kwenye huduma, dada huyu cha ajabu kabisa
Okay.
alitapika ule mwiba ulitoka, na yeye yuko maeneo ya Kolandoto na yuko njiani kabisa, na wako karibu na yule tuliyemwombea, alafu kutoka kwenye umauti akawa mzima, wako tu karibu.
Ah, okay. Sawa sawa. Okay.
Mwiba kabisa ulitoka na akauona, akaushika, tukauvunja, tukauchoma. Na mwingine, kuna binti alikuwa ni mchawi kabisa, mchawi kabisa.
Alikuwa mchawi. Okay.
Tulimwombea katika uchawi huo, alitamka alishamtoa baba kabisa, akafa, aliua baba yake.
Aliua babake.
Lakini katika huduma aliambiwa hatazaa, haitatokea yeye kuzaa.
Okay. Mhm.
Cha ajabu tulipomwombea akafunguliwa, akasema naomba muombe nguvu ya Mungu baba apoteze fahamu, maana yuko kwenye familia fulani, yuko hai ila amefichwa katika ulimwengu huo.
Yuko hai. Okay. Okay, okay.
Tulipoomba anasema baada ya kurudi katika mazingira aliyokuwa nayo ya nguvu za giza, sasa hakumuona, na yeye akaokolewa na Bwana. Baada ya kuokolewa, ushuhuda ambao tumekuja kushangaa, aliambiwa kwa hatapata mtoto, leo ananyonyesha, na yeye yuko maeneo hayo hayo ya Kolandoto Magunguli.
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo hayo yote makuu na ambayo ameyafanya.
Sawa. Sisi tunakushukuru mtumishi. Ushuhuda wako umekuwa mzuri sana na umetugusa, lakini pia umetufundisha mambo mengi na umezidi kutujenga zaidi kiimani.
Yeah.
Lakini tumeona namna ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa na nguvu pamoja na wewe ulivyokuwa kwenye zile changamoto kubwa ukimtumikia yule Bwana, lakini akaingilia kati na hakuna ambacho kilitokea kwako, ukawa vizuri ukapona. Kwa hiyo tumefurahi, tumejisikia faraja.
Amina.
Lakini wako watu hapa wanakutazama, wapo katika mataifa tofauti, wako Tanzania katika mikoa tofauti, wako Afrika, wako nje ya Afrika.
Amina.
Pengine wangependa wawasiliane na wewe, pengine wanasumbuka na mambo fulani ya kiroho, lakini wapo wengine kulingana wamehangaika na shida na matatizo yao, wanatamani hata wafunge safari kutoka nje ya nchi huko walipo, lakini wafike Tanzania. Cha kwanza lazima kitakuwa ni mawasiliano.
Yeah.
Mawasiliano yako ni yapi?
Mawasiliano yangu ni Halotel ya 06 23 28 49 08.
Okay. Okay.
Hiyo ni Halotel,
Iko WhatsApp au iko kawaida?
iko WhatsApp hiyo inapatikana, inasema tu huku mazingira ya mtandao ila inapatikana yenyewe.
Na inapatikana kawaida. Okay. Irudie tena.
06 23 28 49 08.
Okay. Okay. Kuna zingine ambazo nataja?
Kuna namba tatu ambazo zinatumika kihuduma, japo zina changamoto ya network, lakini muda wowote inaweza ikapatikana.
Sawa. Sawa.
Kuna 06 86 62 05 12,
Okay.
06 86 62 05 12.
Okay.
Hiyo ni Airtel. Lakini Voda ni 07 62 150 220, 07 62 150 220.
Okay. Okay.
Na hata kama utapenda kusapoti labda kwa njia ya M-Pesa, zitaleta jina la George Machibya.
Yeah. George Machibya.
Machibya.
Sawa. Tuko hapa.
Hapa ndo madhabahu yapo juu, si ndio?
Ya.
Na hii ndo sehemu ambayo una huduma, kila kitu kinafanyika hapa.
Na hudumia.
Sasa wako watu hapo wanatazama, wanapenda kushiriki moja kwa moja katika kumtumikia Mungu, lakini wao wanamtumikia Mungu kwa kutoa msaada au kusapoti kwenye wale watu ambao wanatumikia wenye madhabahu labda.
Amina. Ya. Sawa. Ya.
Sawa, kwa sababu kumtumikia Mungu kuko kwa aina mbalimbali.
Sawa.
Kuna kama nyinyi ni watumishi tayari, lakini kuna wengine wapo wenyewe tu wanafanya biashara, wana ajira zao, lakini Mungu hajawaita katika labda kuwa na madhabahu. Kwa hiyo na wao pia huwa wanamtumikia Mungu kwa kusapoti huduma zinazohusiana na Mungu. Sasa yuko mtu hapo pengine labda angeweza kuuliza labda kama una mahitaji nini, labda ungepata labda ambacho kingeweza kukusaidia kwenye huduma yako, kwenye nini, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna watu wanajisikia kufanya hivyo kwa sababu vitu kama hivi huwa vinaweka akiba ya kwao mbinguni huko, Mungu anawawekea akiba zao.
Na Mungu.
Sasa kuna watu ambao wameamua kuweka akiba zao mbinguni, siku Mungu atakapowatoa hapa duniani na kwenda huko, wakutane na akiba zao na ziwasaidie kukaa katika sehemu nzuri ambayo Mungu atakuwa amewaandalia kule. Sasa wako watu wa aina hiyo. Sasa hao pia wanapenda wasapoti vitu vinavyohusiana na mambo ya Mungu. Ni vitu gani labda pengine ambavyo ungeweza kuhitaji au una mahitaji navyo?
Katika huduma ya Mungu, jambo ambalo kabisa ni la kwanza na linaumiza akili yangu na najikuta ninahitaji kuwa na hivyo vitu.
Okay.
Jambo la kwanza ni vifaa ambavyo vitasaidia kueneza Injili. Vifaa hivi ni hivi hapa: vyombo vya kutosha, kwa maana ya vitu vya mziki, kwamba nikipata, maana sasa sina kabisa, isipokuwa ninavyovitumia hapa kanisani ni vya hapa kanisani nilivyovikuta, lakini mimi kama mimi binafsi sina chombo chochote ambacho naweza nikafanyia kazi, na ninatamani kufanya mikoa kwa mikoa, mikoa kwa mikoa, kuzunguka, lakini hata nje ya nchi sasa unajikuta huna vyombo ambavyo vitakusapoti namna ya ufike kwa watu wengi kupaza sauti.
Okay. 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 Kuzunguka. Okay.
Kwa mfano, sina mixer ambayo inahitaji speaker, maana yake vitu ambavyo vitasaidia vyombo vya mziki na kupazia sauti.
Okay. Okay.
Lakini pia kwenye maisha haya huwezi kwenda mahali bila usafiri. Kwa hiyo usafiri utakaotengeneza pengine kama ni support, nikipata usafiri wa kuniwezesha kufika sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa mfano, ziko huduma tu za kijijini, inabidi uende kwa miguu, wakati mwingine kwa baiskeli, ndio usafiri ambao ninao.
Okay.
Lakini ningekuwa hata na pikipiki au gari, ningefika sehemu ninakohitajika, au nakutana na mtu tunakodi vyombo, lakini nikiwa na usafiri ni rahisi hata kusogeza vitu kwenye eneo la mkutano.
Yeah.
Kwa hiyo haya mambo ndiyo yanayonifanya usafiri, lakini na vyombo vya kufanyia injili, vya kueneza injili.
Okay.
Mambo mengine ni ya kawaida sasa.
Okay.
Nahitaji vyombo. Kama kuna mtu mwenye moyo wa upendo, moyo wa hiari, akasema hebu ngoja tuchukue hata seti ndogo tu ya vyombo vya muziki tumpatie mtumishi.
Okay.
Itasaidia sana watu kuona wokovu.
Sawa sawa. Ya, kwa hiyo katika vitu ambavyo vya muhimu zaidi ambayo unayo, fedha ambayo unaipata wewe, usije kuona Mungu anaruhusu tu ipate ule wewe na tumbo lako na familia yako. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uvifanye vizuri ambavyo vinampendeza Mungu, ikiwa mojawapo ni kugusa maisha ya watu, kugusa vile vitu ambavyo vinajihusisha na Mungu moja kwa moja. Watu ambao wanapenda kwenda mbinguni, yani unajua kuna watu tunatofautiana. Kuna watu ambao wanawaza pia hiyo, lakini kuna watu ambao wako busy na dunia na mtaipata dunia yenu pia. Lakini kwa wale ambao wanawaza hivyo vitu, wanawaza mbingu nini, sababu maisha duniani ni mafupi sana. Kwa hiyo mtu lazima awe na maandalizi. Sasa kama ni maandalizi, maanake lazima ajiwekee hizo akiba kwa Mungu, umeelewa? Kwa hizo akiba zenyewe lazima ufanye vitu vinavyomfurahisha Mungu, umeelewa? Ni pamoja na kugusa maisha ya watu ambao wanajihusisha na mambo ya Mungu, wanaotoa huduma za Mungu. Una magari mawili matatu, huna kazi nayo sana, zaidi ni kutembelea. Unatembea tu hivi hivi, lakini una gari hujawahi hata siku moja, na unaendaga kanisani.
Fresh nini unahudumia. Unaona pengine hata unasali katika huduma ambayo mtumishi labda naye hana, lakini wewe una magari mawili matatu, alafu unaona kawaida tu. Vitu ambavyo unavipata muda mwingine huwa sio kwa ajili yako. Yaani jaribu kugusa maisha ya watu wengine. Lakini katika watu ambao wana mahitaji zaidi wanaofanya kazi ya Mungu ni watu ambao wako mikoani, tofauti na wale wa mjini. Wa mjini tunaona wengi angalau kidogo wana mafanikio, wana usafiri, wana nini. Kwa watu kwa mfano kama mtumishi hapa vijijini, kwa sababu kwanza kwa mimi nimefika hapa, nilipofika hapa kwanza nimepanda basi. Nimetokea kwa mfano Mwanza. Kutokea kwa Mwanza nimeshuka Kolandoto pale. Hiyo ni Shinyanga. Kolandoto pale inabidi uchukue usafiri pale wa daladala. Kutoka daladala pale kuna sehemu inaitwa Munzi. Ukitoka Munzi hapo inabidi upande bodaboda F7 kutoka hapo mpaka kufika hapa. Sasa mimi nimepanda hiyo. Vipi mtumishi akiwa anataka kwa mfano kwenda kutangaza injili sehemu fulani na pengine hana fedha, na umesikia nakwambia anatumia basikeli, na tumeona pale na anaendesha vizuri sana basikeli, kwa sababu kuna muda alikuja nayo pale akaingia nayo mpaka ndani moja kwa moja. Kwa hiyo ni anatumia basikeli, umeelewa? Lakini huko hapo wewe una vitu vingi, una fedha, una nini, usivione ni vya kwako. Ukifanya vile vya kwako kweli na Mungu anakuona, unamtazama mtumishi hapa amesema na hayo mahitaji, alafu umesikia ukaona tu uwe busy na maisha yako, utumie nini mwenyewe, utakuja kukutana nacho utajua mwenyewe. Lakini mara nyingi sisi tunakukumbusha tu kwa sababu Mungu ni mzuri. Kwa hiyo unatakiwa usapoti vitu hivyo, lakini pia jiandae kwa ajili ya kesho. Duniani maisha ni mafupi sana, miaka 30 mingi mipya mbele hapo, ambao mimi najua wewe unaweza usiwepo hapo, umeelewa? Sasa jiandae mapema. Unajiandaa vipi? Gusa maisha yanayomfurahisha Mungu ni pamoja na kugusa watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Mtumishi, rudia namba yako.
Naam. Namba yangu ni 06 23 28 49 08.
Yeah.
Lakini kuna 06 86 62 05 12.
Yeah.
Na kuna 07 62 150 220. Hizo ni namba ambazo nazitumia.
Sawa. Nikutajia namba yangu kama uko sehemu yoyote, unajua pengine una shuhuda wewe au una rafiki yako, jirani yako, mshirika mwenzio naye ana shuhuda, wasiliana na mimi pia ili tuweze kukutana na huyo mtu pia, kazi ya Mungu iendelee watu tuendelee kuelimika zaidi. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92.